Ukiweka gita lako chini na betri, hakikisha umezima kule chini. Unazima hapo alafu unazima hapo. Ah, achana na hii hapo, hiyo switch ya nje. Bila kuzima hapo unapiga baadaye betri imeisha hii. Na ikiisha hamna betri nyingine hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Ahabu Barnabas.
My name is Ahab Barnabas.
Ni mtumishi wa Mungu.
I'm the servant of God.
Niko mbele yenu hapa kuwaletea neno la Mungu.
I'm here in front of you to give you the word of God.
Kama uko karibu na jirani yako, unaweza ukaandika somo "Mimi sio binadamu."
If you have your neighbor, you can write a message. I'm not ordinary person.
Andika somo linaitwa "Mimi sio binadamu."
Write the message, I'm not ordinary person.
Aliye na Biblia afungue kitabu cha Zaburi
If you have your Bible, open the book of Psalm,
sura ya 82
chapter 86, 82,
mstari wa 6
verse 6,
ambayo inasema,
which is say,
"Ninyi miungu na wana wa aliye juu, nyote pia."
you are gods and all your children of the Most High.
Haleluya!
Hallelujah!
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord!
Nitakwenda kutoa mifano tofauti tofauti.
I'm going to give you different examples.
Mfano tunamuona Elisha
For example, we look for Elijah, who was praying,
ambaye yeye aliomba na akasimamisha jua.
and I make the sun to stand.
Lakini Elisha ni kama wewe, ila ni kwa sababu tu alisema mimi sio binadamu, yaani sio binadamu wa kawaida, akafanya vitu vikubwa.
But Elijah is like you. But it's because of he said, I'm not the ordinary person. I'm not the ordinary person. He do a great of things.
Na pia tunamuona Musa alikuwa ni binadamu kama wewe, lakini alifanya mambo makubwa.
And then we see the Moses. He was a man like you, but he do a great of things.
Kusha watu kwenye bahari ya Shamu.
Help the people to come out the ocean.
Hata wewe una uwezo siku ya leo ukasema neno kwenye bahari ya Hindi na ikatawanyika na watu wakapita.
You have ability today. You can say any word in the ocean, and it will be passed around, and the people will pass around.
Yawezekana yapo magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua, lakini kuanzia leo, lakini kuanzia leo, lakini kuanzia leo, kwa jina la Yesu, sema mimi si mgonjwa, sema mimi si dhaifu, sema mimi nina nguvu, sema mimi si binadamu, na utatembea kwenye viwango vikubwa.
It can be have a lot of diseases which have been faced you. But from now today, but from now today, but from now today, in the name of Jesus, say I'm not a sick person. Say I'm not a sick person. Say I have a power. Say I'm not ordinary person. And you bring a great dimension.
Na pia ipo mifano mingine. Yupo mwanamke mmoja ambaye yeye alitokwa na damu
You have only a woman who was given a lot of blood,
miaka 12, ila akasema moyoni mwake, leo Yesu anapita, kuna uponyaji wangu, ambapo alipata uponyaji.
almost 12 years. But he was saying in the heart, today Jesus is passing. There is a healing inside me, which he got a healing.
Usibaki kama ulivyo, mwambie Mungu, hapa kuna uponyaji siku ya leo, siku ya leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hapa kuna uponyaji wangu, naye Bwana atakujibu.
Don't stay the way you are. Say, Lord, there is a healing here. Now today, now today, tell the Lord, tell the Lord, there is a healing here. And Lord will answer you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie, je, wewe ni mwanadamu?
Tell your neighbor. Tell your neighbor. Tell you are a real person.
Mwambie, je, wewe ni mwanadamu?
Ask him you are a real person.
Huwezi ukafanya mambo makubwa kama Musa, huwezi ukafanya mambo makubwa kama Elisha, huwezi ukafanya mambo makubwa
You cannot do a little things like Moses. You cannot do a little things like Moses. You cannot do the great things like Moses.
hata ukiwa darasani.
Even if you are in class.
Nikwambie siri moja.
Let me tell you a secret.
Sema moyoni mwako, mimi sio wa kufeli na mimi sio wa mwisho.
Say in your heart, I will not fail my exams. And I'm not
Wakati unayasema hayo, utakuwa unatengeneza kitu ambacho Mungu atakitenda kwa namna ya tofauti, na hapo ndipo mafanikio yatakufuata.
during you say that, you will make something which God will make it in a different way. And that's the prosperity will follow